Waisraeli wengi waliokuwa Babeli wanateseka maisha ya utumwa, Danieli peke yake ndiye mtu pekee ambaye moyoni alipata nafasi ya kufunuliwa na Mungu siri ya wao kuteseka kule utumwani, na Mungu akampa mzigo wa kuomba. Danieli akaomba mpaka Israeli wakafunguliwa mlango wa kutolewa Babeli kwenye maisha ya utumwa. Unayenitazama hapa, unaweza ukawa wewe ndiyo Danieli wa kwenye ukoo wako, wewe ndiyo Danieli wa kwenye familia yako. Yuamkini familia unayotokea au ukoo unaotokea kuna mateso ambayo mmekuwa mkiteseka ya utumwa. Kuna ukoo mwingine watu wanabeba tu mimba hawaolewi. Kuna ukoo mwingine watu hawasomi. Kuna ukoo mwingine watu wanakuwa vichaa. Kuna ukoo mwingine watu ni maskini sana. Kwa hiyo inategemeana na ukoo wako kuna mateso gani. Yuamkini unayenitazama hapa wewe ni Danieli kwenye huo ukoo. Ndani yako umepata nafasi ya kuumia, kwa nini ukoo wangu tunateseka hivi? Umepata nafasi ya kutamani kuona ukoo wako ukiinuka. Jua wewe ni Danieli wa ukoo wako. Kitu alichokifanya Danieli kwenye Biblia, aliingia kuomba toba kwa Mungu juu ya yale mateso, Mungu awarehemu, na Mungu alifungua lango la kuwaokoa. Kwa na wewe pia unaweza ukaingia kwenye toba ya kuomba toba juu ya ukoo wako, kuomba rehema, Mungu awahurumie bila kuchoka mpaka siku Mungu aingilie kati ya watoe kwenye hayo mateso. Danieli hakuchoka, aliomba mpaka siku Mungu alipoingilia kati. Kwa hata na wewe pia unaweza usichoke, omba mpaka siku Mungu aingilie kati, autoe ukoo wako, aitoe familia yako kwenye hayo mateso. Kama hakuna ndoa zikaanze kupatikana, kama hakuna wasomi wakaanze kupatikana, kama hakuna vijana wanaookoka wakaanze kuokolewa. Omba